Young Africans mambo yamepamba moto kweli kweli. Aliyechukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele ameomba wanayanga kumsahau Fiston Kalala Mayele na kumpa sapoti yeye. Nafahamu Yanga ameondoka mchezaji muhimu sana Fiston Kalala Mayele. Mayele atabaki kuwa Mayele na mimi nitabaki kuwa mimi. Kikubwa na waomba mashabiki wawekeze nguvu zao kwa wachezaji tuliopo, watupe ushirikiano, mambo mazuri yanakuja, wasiwe na wasiwasi. Mimi ni Muislamu, imani yangu hairuhusu kutabiri yanayokuja, ila nina matumaini makubwa. Siwezi kusema nitafunga magoli mangapi, lakini nitajitoa kadri ya uwezo wangu kuisaidia klabu ipate mafanikio. Huyo ni Hafizi Konkoni, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye amebeba mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Wanajangwani na mashabiki nguli kabisa wa Young Africans wametoa maoni yao kutokana na hiki ambacho amekisema mshambuliaji aliyerisi viatu vya Fiston Kalala Mayele. Osman Osman anasema tuko pamoja na wewe mwamba wa Ghana. Saidi Sabuni anasema pambana mwamba, sie tupo tunakutegemea na tumesha msahau Mayele kwa kuwa na imani, chapa mpira bila wasiwasi. Joffrey Cosmas anasema wewe ni shujaa siku zote, shujaa akati tamaa. Kikubwa ni yeye alivyo na namna atakavyoweza kupambania timu yake. Kisanji Zeboy anasema jamani, hajui Kiswahili huyu, tujitahidi kuandika Kiingereza. Amewatania kidogo, maana komenti nyingi zimekuwa ni za Kiswahili. Rotimu Kisei anasema jitume tu mwamba, tunakuamini sana kwenye kikosi chetu. Ayubu yeye ameweka emoji za fire. Mohamed Msindo anasema ala akujalie kila lililo jema kwako. Konradi Mchomvu anasema pamoja mwamba. Musa Samuel anasema karibu mwamba, Mungu akubariki. Bambino yeye ameweka emoji ya mkono yenye misuli, imani ya kumpa nguvu. Ezekiel Mzava anasema this is what we want from players like you. Good night my man. Ala akupe wepesi inshara. Yosefu Gabriel anasema karibu sana Young Africans, tunakuamini hautotuangusha. Arbati Mengo anasema na vigumu sana kumsahau Mayele. Dickson Benson anasema ni matumaini yetu kuona makombe yanakuja msimu huu, kujituma ndio jambo la msingi. Kambi Yusufu anasema this message is good.